Watahiniwa wote, lakini na wasimamizi wa mitihani na wasimamizi wasaidizi wa vituo na watu wote wanaojihusisha na mitihani na kamati zote za wilaya na hata hii ya mkoa na zote kwa ujumla, kwamba tujitahidi sana kuchunga mipaka yetu, kwa maana tusifanye mambo ambayo yamekatazwa, na adhabu zinaweza zikawakuta zikiwemo labda za kufutiwa mitihani. Sasa umeshasoma tangu chekechea mpaka leo ufutiwe mtihani wa kidato cha sita, itakuwa ni hasara kubwa kwao na kwa wazazi, lakini pia kwa taifa. Lakini la pili, wakifanya hivyo kwa kiwango kikubwa, mitihani inaweza ikapelekea kutokuwa na vigezo vya kuitwa mitihani na ikalazimika labda kufutwa katika maeneo fulani, ambao ni hasara kubwa sana kwa taifa letu. Na makosa haya huwa hayaangukii kwenye makosa ya jinai ya kawaida, yanaanguka kwenye makosa ya kuhujumu uchumi wa nchi. Tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo wametuwezesha kirasilimali kusimamia mitihani hii, rasilimali fedha na rasilimali vifaa kwa ujumla, katika kuhakikisha lengo na madhumuni vinakamilika. Mwongozo wa viwango vya kulipa na ugawaji wa fedha ambazo zimeletwa katika halmashauri tumeshafanya, na maandalizi yote kwa ujumla katika muktadha wa jambo hili ninalozungumza mwishoni, yote yamekwisha kamilika.